Raila Odinga anatosha, hatutaki mwingine. Raila Odinga anatosha, hatutaki mwingine. Wakenya tumeamua na haturudi nyuma. Raila Odinga anatosha. Siasa na propaganda tumeitupilia mbali. Wakati wa kujenga nchi ni sasa na Raila Odinga. Siasa na propaganda tumeitupilia mbali. Wakati wa kujenga nchi ni sasa na Raila Odinga. Haya tume, Wakenya tumeamua na haturudi nyuma. Raila Odinga anatosha, hatutaki mwingine.
First of all, it is very wrong for a public body like IEBC when they write a letter to the SG of ODM, instead of waiting for the letter to get to me, they send it to the media first. Mimi hao watu wa magazeti wanaandika hiyo barua ya IEBC, sijaiona mpaka leo, lakini wao wameshapeana kwa watu wa media. It is very disrespectful because we as political parties, we are the biggest stakeholders in IEBC. Number two, of the 15 matrices ile ambayo IEBC walitupatia ati rules zetu, they have pointed out only three things that they think ODM should clarify. Sasa hiyo ndio inafanya wanatuweka pamoja na kila chama, sijui 90 parties, wanasema sisi wote hatuko compliant. Hapana, sisi tunataka kuwahakikishia wote ambao wanataka kujiunga na sisi, wote ambao wanataka kufanya kazi na sisi, kila kitu ambacho tutafanya tutakifanya kwa uwazi, lakini IEBC waheshimu political parties as the biggest stakeholders when it comes to elections. You can't write us a letter and before Kioni gets it, tayari iko kwa gazeti na hatujui ni nini wameandika pale ndani. So nimesoma barua yake kwa mtandao. It is very unfortunate and we want to demand that there be respect.
And there are many issues that we need to address in this country to move forward. And I believe we are in safe hands in the hands of Raila Amolo Odinga.
Watu ya UDA wawache polisi wafanye kazi yao. Vile polisi wenyewe walitoa barua wakasema mambo ya Kondele ilikuwa ni vita kati ya makundi wanang'ang'ania pesa ya Ruto, kwa sababu huyo mjamaa tunajua mkutano wake watu wanaendanga kukusanya pesa. Hakuna kitu kingine wanaendanga kufanya kwa hiyo mkutano, ni pesa huwa wanaenda. Ajaribu awache kubeba pesa kwa mikutano, aone kama kuna mtu atakuja kwa hiyo mkutano yake. Hakuna. So awache kusumbua vijana na kudanganya vijana na pesa, awache kuchafulia jina chama cha ODM. Sisi we are not interested in any of those side shows. Tunataka tuketi vile tumeketi hivi na amani, tuzungumze na watu. Hata yeye akija hapa akuje na amani, awaambie sera zake ni gani. Kama mtampatia kura, mumpatie kura. So kwa mara ya kwanza watu wa mlima wamefungua masikio yao kwa ajili ya baba, na baba amekuja akatuambia umoja ndio kila kitu, ya kwamba without unity and peace in a country there can be no discussion about development. Sana kwa sababu ya effort yenu, baba anazidi kukwea mlima, na tunataka tuseme asante. We recognize that effort, especially for you who stuck out your necks very early, Bwana Wachira. We will never forget the sacrifice you've made on behalf of Baba and on behalf of this country, because I know you are doing it so that this country can be better. Saa hii hawa rafiki zetu wale walikuwa wanasema baba hawezi kupanda mlima, wameanza kutuambia ati hata ukipanda mlima ufike juu hakuna watu huko, ati walihamisha watu, sijui wako wapi siku hizi. Sasa mi nataka kuuliza nyinyi, mmekaa hapa, nyinyi ni watu ama ni miti? Si nyinyi ni watu? Na si nyinyi ni watu wa mlima? Wakati tunaenda Nyeri tutakuta watu ama hatutakuta watu? Si watu wako huko? Kwani nyinyi watu ya Central, kuna mtu alikuwa anawabeba nyinyi kwa mfuko ati akienda anaenda na nyinyi?
Don't come and cheat young people and tell them that you know something better about looking after chicken, and somewhere along the line you got millions, and so this is wash wash. So I told you, Ruto, come after me if you want. If I have survived the treason, what can I not survive? No, you can't do me nothing.
In whose hands are you safe? In whose hands are you safe? Are you safe in the hands of the Pharisee? Or are you safe in the hands of the political liberator in Baba? Are you safe in the hands of a political dealer in Ruto? Or are you safe in the hands of a political leader in Baba? Are you safe in the hands Of a missionary leader, as the self-confessed Ruto said, or are you safe in a visionary leader in Baba? As ambassadors, as principal secretaries, and generally give youth jobs in this nation? Or are you safe in the hands of a person who will pilfer, misappropriate, expropriate, steal, defraud the money meant for the youth in the name of the bottom up? Bottom up means that collect money at the bottom, pay more taxes, then he's waiting for you up there. And then he will take or steal all that money. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, mabebs mwa, wazee tibim, wazee tialala. Just because Baba was welcomed in Eldoret, yesterday was a day to attract sympathy. If you were in Kisumu, if Ruto was in Kisumu and was moving safely around Kisumu, then all of a sudden you allege that you are being stoned, you are being targeted, which means that you wanted to attract sympathy after stoning yourself. And if you want to stone yourself, we want to encourage you to continue stoning yourself. Asanteni, Mungu awabariki.
Leo nilikuwa nataka nipatie Raila hawa watoto wetu waende naye safari. Na najua na hakika hawa watu wetu watapata kazi na wataendelea na biashara zao wakiongozwa na Raila.
Make it. Baba tosha. Baba tosha. Baba tosha. Ruto aende nyumbani apumzike, awache kudanganya Wakenya. I think you don't deserve wheelbarrows, so we are not going to accept it. If all our young people have to be doctors, let send our doctors to the hospitals, not to the wheelbarrows. There is nothing a doctor does with a wheelbarrow.
Habari ameongea. Unajua, me am an old man, sasa niko kwa
Sisi katika manifesto ambayo baba ambayo anaeneza ya ile utano katika uchumi, one way ya ku create jobs for youth ni kuhakikisha ya kwamba access to credit iko below 9%. Access ya kusupport SMEs, kwa sababu kijana ambaye amesoma anahitaji pesa aanzishe biashara yake, a create job, sio kuwa na job seeker. Tuko tayari hapo? Kwa hivyo tunasema baba ametosha. Wakati wanasema baba ametosha, baba tosha.
Kutoka tuanze kupanda milima kabla ya Githurai ifike Nyandarua, ikatoka Nanyuki, ikakuwa Nakuru. Huyu Raila Odinga the fifth nĩ mondo kana nĩ nyamũ? Nĩ mondo kana nĩ nyamũ? Asante sana, mimi niwashukuru watu wa Central. Na hapo Central, bet sitoki ng'o